Kupaka rangi ya maji, vitu vifuatavyo vinahitajika kuvifanya. Yaani lazima uzingatie ukuta ambao unaenda kupaka rangi hauna maji maji. Yaani eneo ambalo unaenda kupaka rangi halina maji maji, kwa sababu rangi ya maji yenyewe ina kawaida ya kufonza, kwani kufonza ule unyevu wa simenti. Kwa hiyo ili iweze kushika kwa makini, inapelekea kuona kwamba rangi yenyewe inatakasa kukuta mpaka unaonyesha kwamba ni hatua ya mwisho kabisa ya kuchukua hiyo rangi. Kwa hiyo tukiwa tuna fundi wetu ambaye ni fundi bora kabisa ndo amepaka hivi kote. Umeona hivi? Yaani ni imependeza kwa sababu yani ameweza kufanya ufundi wake wote ambao yeye amejifunza. Kwa hiyo ni rangi ya maji, ni rangi nzuri, ni rangi ambayo kama unapata fundi ambaye anajua kupaka inapendeza chumba. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ambayo utapaka, baadaye sasa utakuja sasa kupitisha tena kwa mara ya pili, kwa sababu kama tunavyojua rangi ya maji inachukua muda kuweza kukauka kuliko rangi ya mafuta. Lakini pia faida ya rangi ya maji ni pale tu unapoona kwamba yenyewe kama yenyewe inajitosheleza kuweza ku maintain the whole balance. Whole balance ya kuona kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kupelekea ukaona ni rangi ambayo inapendeza. Pale juu unapoona kama bado ni palikuwa pabichi, kwa sababu tulivunja mlango tukaweka kitu kingine kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho fundi mwenyewe amejitahidi mno mpaka hatua ya mwisho. Ni kwamba rangi si umeona ilivyong'aa, yani kimsingi ni kwamba kila kitu kiko kinaenda vizuri kwa kutegemea kwamba kuona kwamba inategemea na aina ya fundi ambaye unaye. Kama fundi wako wa kuungaunga hawezi kufanya kitu kama hiki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni hatua kubwa kabisa tunaona. Kwa hiyo mzingatie wakati mnajenga jinsi ya kuchagua mafundi. Mafundi wengine ni wanapiga tu bianda biandas, hamna chochote. Sema chumba kikupendeza, ni chumba ambacho ulikuwa hata ukiingizwa mwanamke unakataa kulala. Lakini sasa hivi kimekuwa safi. Yaani ukiingia unasema yes, ni poloji ya kwa Mtogole. Umeona? Kwa hiyo tuko pamoja ndugu zangu, jamaa na marafiki. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe na kuacha alama yako ya kengele hapo, kubonyeza. Tutafika mbali kwa sababu kila hatua ni dua na tusapotiane ndugu zangu. Maisha ndo haya haya. Hiyo ndio jinsi ya kupaka rangi ya maji na kuzingatia aina ya mazingira ambayo mnayo.